Bora umerudi mwanangu. Maana nilikuwa nataka nitoke. Umeniwahi eh. Sasa sikia mwanangu. Ile barua iliyoletwa ni ya posa dadako Zaina.
Ha? Da Zaina?
Ndiyo.
Sasa kwa nini iletwe hapa?
Kwani Zaina hapa si kwao?
Mama, Zaina kula na babake na mamake. Kwa nini hajapelekwa kwao ayolete hapa? Mimi nikajua ya kwangu hivyo nianze kufurahia.
Mimi nikajua utafurahi mwanangu kupokea taarifa nzuri ya dadako kuolewa.
Hamna mama, sijachukia, ila mimi nikajua na mimi ndio ya kwangu nipate nusura.
Hiyo nusura mwanangu utaipata tu. Riziki yako huenda Mungu bado hajakupa. Kwa hiyo naamini mwanangu, nawe ipo siku utapata mume. Ni ubora uvute subira upate mume bora kuliko bora mume. Usikasirike mwanangu.
Sawa mama. Mimi nimekuelewa.
Zaina, jana nimeitwa kwa babako mdogo. Kule amekuja mshenga ameleta barua ya posa, inatakiwa wewe uolewe.
Na nani?
Ile barua imeandikwa na mtu anaitwa Sulesha Mohamed, sijui unamtambua wewe?
Eh.
Kwa hiyo nijibu barua.
Hapana baba.
Oya wewe. Oya championi sio poa mwanangu, ni hali ya hewa hii. Ukipata kitu fulani cha skanka hivi afu umetulia maskani kama hivi. Oya sikwambii.
Sema nini, umeona ile wewe? Hata juzi kwenye dundo ilikuwa hivi hivi.
Usiniambie.
Hivi hivi.
Ya? Usiniambie askari wangu.
Mzee mwenzangu.
Ah.
Picha linaanza, si ndio kuna chura akajipendekeza. Akajikuta 32 katika miziki 45.
Aha. Sema nini? Hapo kwenye chula hapo. Baba, jana ninavyokuambia nimekutana na mtoto mmoja kanyoka kinyama yani.
Acha basi.
Mtoto amazing so poa.
Acha basi.
Oya, shepu ya kwake. Oya sikwambii rangi nini mtoto kakolea so poa. Mtu mzima kama kawaida yangu. Kama unavyonijua sijakwepesha.
Nimempelekea mashairi yale yale ya kwenye Biblia yani. Mtoto huyo hapa kaelekea kibla.
Lema. Lema. Lema.
Habari za utokako?
Alo bwana, ni salama tu huko. Sijui wewe hapa.
Yaani mimi huko sio hata salama. Yaani Musa, nimefanya kazi wiki moja kama vile nimefanya mwaka mmoja.
Sawa, lakini sijakuelewa hapo ni nini unamaanisha. Yaani
Yaani yule bosi wangu hana hata ustaarabu. Anasema, anatuma, hujakaa sawa fanya hiki, hujatulia kafanye kile. Achana na vyote hivyo. Ni anapiga mikofi yake inauma kama vile itaka kuzaliwa nyani.
Mi kuna mwanaume tayari nimeshampata huko mjini na ameahidi kuja kunioa siku sio nyingi.
Acha ujinga wewe. Huyo mwanaume wa mjini wewe umemjulia wapi? Au ndio limbukeni na watu wa mjini?
Baba Zaina, hebu punguza munkari kidogo. Halafu nyinyi vijana wa sasa hivi mbona mnapenda kukurupuka sana? Na mkishaamua maamuzi yenu huwa hamzuiliki. Wewe, huyo mwanaume wa mjini wewe unamjua?
Lakini mama, mi nilishaonana naye na tushaongea na kaniahidi kuja kunioa siku sio nyingi.
Zaina, huyu angekuwa na nia ya wewe angekuwa kwanza kuleta barua hapa nyumbani. Lakini barua iliyotanguliwa ndio inayojibiwa. Wewe unaona watu tukibishana hapa, huyu kaingia chooni, huyu katoka, huyu kaingia huku, huyu katoka. Mtu wenyewe mvivu. Kulima ndema, kwenda kisimani ndema. Afu bado anataka ung'ang'anie kukaa hapa nyumbani tu. Watu wanataka kufanya nusu, wanaleta kiburi hapa.
Sema nini Juma? Muni atongozi. Sawa? Muni anatoa kodi, imeisha hivyo yani.
Mimi nakusoma mwanangu Champezi, nakusoma vizuri sana. Afu dakika ya mwisho mimi kuna jambo nataka nifanye.
Lipi?
Nakwambia hivi, mtoto mimi lazima nimfungie mtaani kwake.
Okay, kwa hiyo tunaandika pepa, barua tunapeleka au?
Barua ya nini tena hapo championi? Yule mtoto kabla ya barua yeye mwenyewe anataka mimi niende nyumbani nikajitambulishe, yani nionekane.
sasa hivi wewe, yani kwenye kazi sawa, una wiki moja, lakini sasa mara tayari ushaanza kusema mara bosi anasema, anatuma, anapiga, yani nashindwa hata kuelewa. Yani na wakati kuna wenzako wengine wana miaka kwenye kazi, wana mamiezi, ila wenzako wanavumilia. Yani maana sasa hivi kwa kazi za mjini, yani kazi za mjini zote ni sasa hivi ni ngumu, ila sasa yani kuna uvumilivu, ila kazi rahisi hakuna.
Baba, sio hivyo. Sulesha tumekuwa wote hapa kijijini, tumetafuta wote kuni. Baba, mimi siwezi.
Kisa tu wa mjini ndio namkataa huyo wa kijijini, si ndio?
Mimi huo sina hisia naye kabisa mnaomzungumzia hapa. Mimi simpendi hata kidogo.
Sema nini Juma? Najiuliza hapa. Utakwenda kama Juma Ustazi au utakwenda kama Juma Mzukule? Lakini najua kama utakuwa Juma Ustazi yule au utaingia kama Juma Mzukule 45 hizo.
Yaani maskari wangu wewe unazingua kinoma noma yani unazingua kinyama mwanangu. Sasa hapo naanzaje kwenda kama Juma Mzukule? Hapo naenda kama Juma Ustazi, enzi zile kanzu kubwa nini fresh imenyoka hivi. Nikifika pale asalamu alaikum nyingi nini, maisha yanaendelea.
Hapana, mimi nitajitahidi tu, nitatafuta kazi sehemu nyingine, lakini kwa yule bosi wangu siwezi kurudi.
Ila sasa alo hapo cha kufanya hapo, kesho asubuhi kukicha, katafute kazi sehemu nyingine, lakini sio kukaa hapa hivi hivi tena bila kazi.
Kwa hiyo mimi narudisha barua yake, namwambia mwanangu amekataa, amesema huyu Sulesha sio chaguo lake kweli.
Hapana baba. We hapo ukienda kule unaambia tu binti yangu kwa sasa hivi hayuko tayari kuolewa.
Zaina, Zaina. Haya. Shauri yako.
Sema nini brother? Hiyo baharia nini imeisha hiki vile. Kama vipi ngoja ninge mtaani basi.
Au sio? Basi baridi utawala askari wangu.
Baridi.
Mimi ngoja nichekeche nini fresh misondo nipangilie kikaba.
Baridi mwanangu. Hizo.
Au sio?
Hizo. Hizo.
Nakubali.
Minuno deile.
Au sio?
Ama nini?
Nakubali atuchekeshi babu.
Waone tunakwambia nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Fupi kilemba msiba shoga una matanga.
Hauna matanga ndio hivyo.
Imeisha hiyo.
Ama nini cha mpenzi?
Mama Bahati,
Abe mume wangu.
huko nyumbani kwangu hali si shwari. Yaani taflan taflan taflan. Mwanao Zaina kakataa kuolewa. Yaani hataki kulisikia hili swala na kakataa kata kata.
Kwa sababu gani sasa?
Anasema huyu Sulesha sio chaguo lake. Isitoshe Sulesha wamesoma wote, wamemaliza wote, wamecheza wote kombolela, wamecheza wote mdako, wameangua wote maembe, wametafuta wote kuni. Leo wa kijijini anakuja kumuoa wa kijijini, unadhani kutakuwa na maendeleo gani?
Juma mwanangu, jiko ndio hilo hapo, nimeokota vikuni mwanangu, hatuna hata cha kupika, tunafanyaje?
Bi mkubwa ushaanza ngoro wanje zako. Sasa tunafanyaje kuhusu nini? Uwe chekecha hapa watu tuweze kula. Timu zishaanza kushuka daraja.
Yaani nafikia wakati mpaka nakufuru.
Sasa bi mkubwa anakufuru kuhusu nini? Ndio ushaanza tayari.
Yaani naona bora Mwenyezi Mungu angenichukua mimi amwache baba yako.
Kwa hiyo mwanao amepata mwanaume mjini. Huyo mwanaume ndio anamzuzua akili mpaka anasema barua irudishwe, kwamba ataolewa na mwanaume wa mjini, kwamba akiwa na imani kwamba wanaume wa mjini ndio wana maendeleo. Na akili zetu watu wa vijijini siku zote, watu wa mjini tukiona na magari tunajua magari ya kwao, tukiona na mapikipiki tunajua mapikipiki ya kwao. Ndio akili zetu zilikolalia huko. Na hata sisi wazazi wa vijijini wengi akili zetu tumelala kwamba kila aliyekuwa mjini basi huyu ana uwezo. Ndio mawazo ya mwanao Zaina alikolalia.
Sasa tunafanyaje?
Hilo sasa.
Odi. Eti samahani dadangu, mwenyeji nimemkuta.
Mwenyewe ndo mimi.
Sawa. Mimi dadangu nilikuwa nina shida na kazi.
Unajua kusuka? Sasa kama hujui kusuka umekuja kufanya nini hapa?
Hata kazi ya usafi tu, labda kujaza maji.
Umeambiwa humu ndani tunataka mfanya kazi. We mtoto umetumwa eh? Au ndo unakuja kuniwekea nuksi humu ndani kwangu nisifanye kazi? Ndo kwanza mteja wa kwanza ukaingia. Eh? Umetokea wapi?
Maana sioni faida ya kuwa na mtoto.
Yaani sio angekuchukua, angekuchukua hata kesho. Eh? Kwanza angekuchukua hata sasa hivi tu. Manake una faida yoyote ya kuwa mamake Juma Mzukule.
Yaani kwa akili zako unajiita mzukule.
Mzukule 45, Mzukule hana wazazi.
Wewe umezaliwa na nani?
Nimezaliwa na mbwa. Mbwa wewe.
Juma kabisa unaniita mimi mbwa?
Hivi una akili mwanangu kweli wewe? Unaniita mimi mbwa mwanangu? Kabisa yani mwanangu, unaniita mbwa? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu yupo.
Hapa inabidi tutafute kauli iliyokuwa nzuri, tuirejeshe barua ya watu kwa Kiswahili kizuri, isije barua ikatutia matatani tukashindwa kusalimiana na watu. Kwa cha kufanya, yule mshenga ambaye aliyeleta barua akija, we mrudishie barua yake. Cha nyongeza tu kwamba ni kuwaeleza kwamba huyu binti aliyopelekewa barua anasema hayupo tayari kwa kipindi hiki. Hata akapokuwa tayari basi atasema.
Sawa, nimekuelewa.
Hayo ni mawazo yangu tu, lakini kama unalo la kuongezea lililokuwa zuri basi ongezea, ili mradi barua isije katutia dosari.
Hiyo haina shida.
Asante.
Eti we dada, umetokea wapi? Maana ndo kwanza tunaanza kuingizana nuksi hapa ndani. Kazi unataka, afu hujui kufanya chochote. Hem, nenda huko. Au nyewe ndio umetokea huko bushi huko sijui vijijini kwenu. Rudini vijijini kwenu jamani, mkalime huku. Huku mjini unakuja kufanya nini? Wewe hujui kitu chochote, hujui kusuka, hujui kuseti, hujui kuosha. Unataka mjini uje ufanye kazi gani? Nenda bwana, toka bwana kwenye ofisi yangu. Unataka mimi nikusaidie nini? Toka nenda. Nenda. Tena sitakuona kabisa wewe. Jiangalie wewe dada, toka ondoka. Nenda.
Oh, ah, niko na Jojo wejo utawaua. Ah, saba sabini utoweza amini, kijana wa dini amekuwa muuni. Saba sabini utaweza amini. Ah, oh, ah, niko na Jojo wejo utawaua. Ah, saba sabini utoweza amini, kijana wa dini.